Watu watatu raia wa China wametiwa mbaroni wakiwa na vipande 12 vya dhahabu na dola 800,000 za Kimarekani, sawa na bilioni 1.9 za Kitanzania, zilizokuwa zimefichwa chini ya viti vya gari walilokuwa wakisafiria eneo la mashariki mwa DRC. Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Jean Jacques Purusi alisema operesheni ya kukamatwa watu hao ilifanywa kisiri baada ya kuachiwa kwa raia wengine wa China waliokamatwa kwa kuendesha mgodi haramu wa dhahabu eneo hilo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina rasilimali nyingi za dhahabu, almasi na madini yanayotumika kutengeneza betri za simu za mkononi na magari ya umeme. Utajiri huu wa madini umekuwa ukichukuliwa na vikundi vya kigeni tangu enzi za ukoloni na ni mojawapo ya sababu kuu zinazochangia ukosefu wa utulivu katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 30. Vikundi vya waasi vinadhibiti migodi mingi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wao wanapata utajiri kwa kuuza dhahabu hiyo kwa wafanyabiashara wa kati. Purusi alisema baadhi ya wafanyabiashara hawa wa madini ya thamani wana uhusiano mzuri na watu kwenye ushawishi katika mji mkuu Kinshasa, na hiyo ndio sababu operesheni ya kukamatwa wahalifu hawa ilikuwa imewekwa siri. Amesema walikuwa wakitekeleza operesheni hii kwa taarifa walioipata na kwamba dhahabu na pesa hizo zilipatikana baada ya uchunguzi wa kina wa gari hilo katika eneo la Walungu, sio mbali na mpaka wa Rwanda. Hata hivyo, hakuweka wazi ni kiasi gani cha dhahabu kilikamatwa. Mwezi uliopita, gavana aliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliguswa na kusikia kuwa raia 17 wa China waliokamatwa kwa tuhuma za kuendesha mgodi haramu wa dhahabu walikuwa wameachiliwa na kurudishwa kurudi China. Alisema hii inachangia kudhoofisha juhudi za kusafisha sekta ya madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayojulikana kuwa na ukuaji mwingi wa sheria. Walikuwa wakidai serikali dola milioni 10 za kodi na faini, aliongeza. Ubalozi wa China haukujibu tuhuma hizo. Ukamataji huu unafanyika huku mapigano yakiendelea katika mkoa jirani wa Kivu Kaskazini, ambapo kundi la waasi linaloungwa mkono na Rwanda limevamia maeneo mengi ya mkoa. Mwezi uliopita, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilisema inamlalamikia Apple kwa kutumia madini ya damu, jambo lililomfanya mfalme wa teknolojia kusema kuwa wameacha kupokea usambazaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Rwanda imekanusha tuhuma za kuwa njia ya kusafirisha madini haramu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kesi yao, wanasheria wanaowakilisha serikali ya Kongo walidai kwamba madini yaliyochukuliwa katika maeneo ya vita yaliuzwa kupitia mnyororo wa usambazaji wa kimataifa. Shughuli hizi zimechochea mzunguko wa vurugu na migogoro kwa kufadhili vikundi vya waasi na magaidi na kuchangia katika utumwa wa watoto na uharibifu wa mazingira, walisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.